Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika habari hii ambaye habari hii imekuwa ni nzuri sana baada ya kuongea maneno mengi sana ambayo yanahusu michezo ambayo imeshika dunia kwa wakati huu. Nami mtangazaji wenu naitwa FABIDIGO na wa Vumbua TV. Katika studio zetu sasa hivi tumetulia, lakini huku tukitulia huku, lakini sisi macho yetu na sika zetu, yaani chombo chetu kwa sasa hivi kimehamia, kipo katika mazoezi ya Yanga, ambayo mazoezi ya Yanga leo yalikuwa yanafanyika asubuhi kwenye viwanja. Lakini hivi sasa hivi tukiwa katika viwanja hivi vya Yanga wanapochukulia mazoezi, tumepata tetesi ambao ni kweli inaongelewa na viongozi na kocha kuwa wamemgeukia mchezaji ambaye anaitwa Walter Bwalya. Walter Bwalya anageukiwa na Yanga Sport Club baada ya kuona Simba wamesuasua, sababu Simba walikuwa wanamtaka Walter, wameshindwa kuelewana naye era. Maana yake kwamba yani Simba walikuwa wanamtaka Walter huku wamemchukua huyu mchezaji wa UD Songo. UD Songo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza mpira lakini hawezi kufunga magoli. Kwa hiyo Yanga wana hasira na mchezaji anayefunga magoli. Kwa hiyo Walter amegeukia Yanga Sport Club. Bado dirisha dogo halijaisha kama tunavyowaambia, dirisha dogo bado linaendelea. Yaani dirisha dogo linaisha tarehe 15 mwezi huu, ambao sasa Yanga wanataka itumie ipasavyo. Yanga wamekuwa wananong'onezana kwa ajili ya kumchukua Walter. Wanasema Walter ni mchezaji mzuri, atawasaidia yeye katika kufunga magoli. Unajua katika yote haya tunayoyasema sisi tunayasema maana tupo katika viwanja hivi wanavyochukulia mazoezi. Yanga imekuwa ni timu inayokuwa na shamra shamra sasa hivi baada ya kuingia GSM. GSM ni kampuni kubwa linao wadhamini Yanga kwa wakati huu kuwasaidia kusajili wachezaji. GSM ni kampuni ambayo linadhamini, linatengeneza jezi za Yanga na kuzisambaza pamoja na kuziuza. GSM ni kampuni ambayo limejitolea kwa sasa hivi kama kununua hisa kwa Yanga Sport Club. GSM ndio hawa ambao wamemsajili hata Niyonzima. GSM ndio hawa waliomsajili Nchimbi. GSM ni hawa waliomsajili mchezaji yoyote anayemuona Yanga kwa dirisha dogo hili. Kwa hiyo wapo tayari kumsajili mchezaji yoyote kwa hela yoyote, ndivyo walivyosema katika mahojiano yao na sisi. Lakini katika habari iliyo kweli kwamba Walter kwa nini anataka asainishwe au afuatwe huko aliko ili asainishwe na Yanga Sport Club. Yeah, inafahamika kwamba Walter bado ni mchezaji ambaye anahitajika Tanzania. Unajua Simba na Yanga ni timu ambazo zinaviziana. Ni timu ambayo kama mchezaji mmoja ametakiwa na mchezaji na timu fulani, au mwingine anahisi yule mchezaji anamuhitaji. Yaani ni kwamba mmoja akianza, Simba na Yanga zote zinamtaka mchezaji huyo huyo. Ndio maana katika siri ya kutafuta mchezaji, timu ambayo inakuwa ni dhaifu inakuwa haimtafuti mchezaji kwa kutangaza. Kama Yanga kwa sasa hivi hela walikuwa hawana, walikuwa mtafuti mchezaji watangaze, walikuwa naenda kumchukua kwanza, ndipo wanafanya nini? Wanamsainisha afu wanamtangaza. Wanajua kwamba wakimtangaza Simba wanaweza kumchukua hata kwa kumpiga benchi, wampigage benchi ili wamharibie Yanga. Unaona? Kwa hiyo katika yote hayo tunaweza sema Simba imefeli kwa Walter, huku Walter akiwa anazungumziwa sana na Yanga, na Yanga anafanyaga kweli, maana Yanga bado anajiona hawana wachezaji. Katika hilo Yanga inaweza kufanya kweli ili iweze kufurahi katika mambo haya ya kucheza mpira. Yanga imekuwa ni nzuri sana katika kutafuta mchezaji wa mbele, yani mfungaji magoli, mpachikaji magoli, ili aweze kupata mpachikaji kweli, sio mpachikaji kama kina Molinga ambao wanacheza kwa kujisikia, wajui maana ya kucheza mpira. Kumbe katika yote kwa yote hatuwezi kuongea mengi zaidi ya kusema yote yamekuwa na yatakuwa endapo itafanikisha kweli wote watakuja Yanga kwa hela yoyote, sisi tutawaletea, lakini tutaendelea kumfuatilia kama bado ataendelea kufuatiliwa na Yanga. Lakini sisi kazi yetu ni kuwaletea vile vinavyotokea vya papo kwa papo. Breaking news ya habari ndo kama hizi hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.